Sawa, mtazamaji wa AYO TV, karibu sana, na leo tuko na Coy kutokea Cheka Tu akiwa na mgeni kutokea Kenya ambaye pia ni mchekeshaji na utakuwa umeshamuona mara kadhaa. Sasa rasmi amekuja kufanya show na hii anakuwa ni msanii wa pili kuletwa kutokea Kenya ambaye anafanya vichekesho baada ya kuletwa Eric Omondi. Mzee, karibu Tanzania.
Asante sana.
Coy, mambo vipi?
Freshi kama kawa bwana.
Naona Cheka Tu inaendelea.
Mimi nimeamua kuwa msafi, yaani nimeamua kuwa mtu msafi sina uchafu wote hapa nilipo. Mimi hapa mbinguni naingia vizuri.
Sawa, tutambulishie msanii wetu kwa Watanzania wamfahamu na show na mengineyo.
Bwana, kama Watanzania wanavyofahamu, stand up comedy Kenya ni kubwa na ni watu ambao tumekuwa tukiwatazamia sana kwa ajili ya kujifunza vitu vingi sana kwao. Na bahati nzuri Churchill imekuwa ni platform ambayo ni ya karibu sana kwetu. Ni watu ambao wamewatengeneza wachekeshaji wengi sana Kenya. Kwa hiyo tunaipa respect yake kwa kusema kwamba walituangazia njia na sisi tumeona na sisi tumetoka, sasa tunafanya kile ambacho tunastahili kufanya kwa Tanzania. Na kwa Tanzania ukiongelea Cheka Tu, nadhani ni Cheka Tu tu ndio inayoweza kumleta mchekeshaji kutoka Churchill. Yaani mchekeshaji kutoka Churchill ni brand ambayo inawakilisha stand up comedy kiuhalisia. Kwa leo tumeamua kumleta one of the finest. Na maanisha finest kweli, yani simaanishi finest ya promotion. Ni finest na maanisha mchekeshaji ambaye nina asilimia 100.100 atawachekesha Watanzania. Anaitwa Sammy Kioko, yuko hapa kwa ajili ya kuwachekesha Ijumaa hii hapa.
Sawa, Sammy karibu.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwepo Tanzania?
Niko sawa.
Umeandalia nini wa Tanzania?
Ndugu yangu anajua nimepika vizuri. Bado sasa kupakua chakula wa Tanzania waikule. Friday. That is Friday.
Yes, yeah.
Yeah, Friday.
Sawa, na uliwahi kusikia kuhusu Tanzania na komedi yake na hata unaona kuna Wakenya wanakuja. Picha gani ulikuwa unaipata? Uliwahi kuishi kuja kufanya nini?
Kitu cha kwanza Tanzania comedy ina grow sana. Sana sana sana. Nikiweza kupiga hesabu vile Churchill Show imegrow over the years, like it has been there for 15 years to achieve ile kitu wameachieve. Na sasa nikiangalia Cheka Tu ni kitu niliona ikikuja ikigrow na ndugu yangu hapa Coy, na naona imeweza kupiga mileage kubwa sana. So natarajia kwamba miaka inakuja pale mbili, mbili tatu, Cheka Tu itakuwa mbali sana.
Okay. Tofauti na Cheka Tu, ni vitu gani vya comedy vinakuvutia Bongo ambavyo unavifahamu?
Vya comedy.
Au watu wa comedy ambao unawafahamu?
Watu wa comedy Bongo wanafanya kazi mzuri kwa wale najua. Kwa wale najua sana wanapiga MC, wanafanya nini, wanafanya kazi mzuri kwa ujumla.
Okay. Nani na nani sasa unaweza kuwa mention?
Ni wengi hata watano.
Hata watano tu.
Nikianza na ndugu yangu hapa Coy, tuko na Madevo kama sijakosea, tunawaangalia pale online pia. Tuko na huyu madamu wetu anaitwa nani huyu wa wigi huyu, mama Mawigi huyu.
Mama Mawi.
Tuko na Lukinga, tuko na Beneficial, tuko na nani, tuko na Deo Gracious. Hao ni wale watu kati najua, nikiangalia Cheka Tu pale online ni watu labda wananifurahisha sana.
Okay, kitu gani ambacho pia kinavutia kwenye stand up comedy hasa kwa upande wa Cheka Tu kutoka Tanzania tukiachana na pia na comedy ya Kenya?
Cheka Tu ina grow, hiyo ndio kitu navutia sana, kinanivutia sana. Ni stand up ambayo inakuja kwa kasi sana na inapiga shughuli, wanatuchekesha pale.
Okay.
Hii tasnia tunataka kuipeleka kimataifa na umewaambia Watanzania hivi na unaleta watu kutoka nje, kutoka Kenya sana sana tunaona kina Eriki na Mwamba hapa.
Na ndio maana tuko na Sammy Kioko.
Sasa kukua kwa tasnia ya uchekeshaji ni kuwaona wachekeshaji wa Tanzania wanatoka nje. Tunaona wengi wa nje wanatoka Tanzania. Sasa kama kweli inakuwa kwa upande upi? Kwa sababu tunaamini ili ikue na nyie mwanze kutoka mwende Kenya, mwende Dubai, mwende Uingereza, mwende Marekani, mwende wapi, mwende Nigeria kama ulivyotaja. Sasa tunaona wengine wanakuja sana ndani kupitia Cheka Tu. Hatuoni watu wa Cheka Tu wakitoka nje.
Unajua kwa nini Kofi yuko hapa Bongo?
Tuambie wewe.
Kwa sababu mziki wetu umekuwa. Haijawahi kutokea mwanamuziki person akamuita Kofi akaja hapa. Yaani kigezo cha sisi kukua ni kuweza kumuita yule ambaye unamwamini mkubwa nchi fulani akaja nchini kwako kwanza. Kwa sababu hata nchini kwetu walikuwa hawaji kwa sababu walikuwa hawana uhakika na audience wanayoikuta. Kigezo cha kwamba tumekuwa cha kwanza ni kwamba tuna uwezo wa kuwaleta wao na tukawahakikishia audience. Naweza nikakwambia kuna mchekeshaji aliwahi kuja hapa Bongo akaondoka haja perform kwa sababu audience ilikuwa ndogo. Ni mkubwa kichizi.
Kupitia Cheka Tu.
Wala kabla ya Cheka Tu. Ni mkubwa kweli kweli. Alikuja akaondoka kwa sababu audience ilikuwa nini?
Ndogo. Tumeweza kutengeneza solid audience ambayo inaweza ikamwaminisha mchekeshaji nje kwamba ukija Bongo utapata privilege ya kuwaona watu na kuwachekesha. Huo ni ukuaji wa kwanza. Ukuaji wa pili ambao unaongelea wewe wa kuwatoa wachekeshaji sasa Bongo kuwapeleka nje unatokana sasa na platform yetu kutengeneza solid comedians. Kumbuka hapa nilichokueleza, tumetengeneza solid audience, watazamaji, watu ambao wanaamini katika platform. Baada ya watu kuamini platform nyumbani, sasa unaona Sammy Kioko kaja Bongo, Sammy Kioko atanialika Kenya. Ndivyo inavyokuwa, ndio exchange ya biashara ya entertainment. You first invite, then you get invited. Tunamwalika Sammy Kioko kwa sababu tunaamini. Mimi nakwambia Untamed ya mwaka ya yeyote anayefanya Eric Omondi Kenya hawezi kumwacha mchekeshaji wa Tanzania kwa sababu amekuja, ameona audience na ameona uwezo wao wachekeshaji. Mara ya kwanza ulimwalikaje mchekeshaji wa Tanzania hujawahi kumuona akichekesha kwa watu wengi? Kwa sababu ukienda kwako, mimi ukija kwangu ukaniambia ni mchekeshaji, nitakwambia ushawahi kusimama kwenye audience ya watu wangapi? Utaniambia watu 1000. Mimi na audience ya watu 16,000, utawaweza? Utafika pale utaogopa, utachanganyikiwa, kwa upewi hiyo show. Show unapewa kwa sababu unapotoka audience iko sawa. Yaani ni mtu ambaye wanakuona unafanya kitu kizuri. Kwa Cheka Tu imeweza kuwaaminisha watu, watu wameamini comedy, stand up comedy, wameweza kuijenga, wameikuza, imekuwa hivi. Sasa tunatakiwa kukuza comedians. Comedians tunawakuza vipi? Tunavyowaalika hawa wanawaona. Wakienda kwao wakiandaa show wanawaita hawa waliowaona kwenye comedy yetu. Kwa hiyo ndo exchange inavyokuwa kirahisi.
Sawa, maliza na neno moja Sam, kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakutazama kuhusiana na show.
Nataka kusema tu tupatane Friday. Hayo tu. Ni hayo tu.
Basi tukutane Ijumaa.
Sami kama vile sio mchekeshaji.
Ni hayo tu.
Ana maneno machache ila
Yani ongea.
Ni hayo tu.
ukimuona stejini mama.
Asante.